Hizi hapa ni Habari Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka watu wote waliovamia maeneo ya wazi kisha kujenga kuvunja mara moja majengo yao kwa gharama zao wenyewe. James Liatu ametuandalia taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Agizo la Makonda limetolewa katika kikao na wakuu wa wilaya, watendaji wa mkoa, halmashauri na madiwani kilichojadili suala la uvamizi wa maeneo ya wazi na migogoro ya ardhi katika maeneo yaliyopo ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Watu wote waliovamia kwenye maeneo yetu ya shule, maeneo yetu ya masoko, maeneo yetu ya hospitali, narudia tena, wabomoe kwa gharama zao wenyewe, wayaache maeneo yaliyokusudiwa.
Katika mkutano huo, maafisa mipango miji wa manispaa Kinondoni na Ilala wameshindwa kutoa mchanganuo wa maeneo yao, jambo linalomkwaza mkuu wa mkoa.
Kwa maeneo ya shule nayo mengine tumeandaa, lakini bado taarifa siwezi kuitoa kamili sasa hivi hapa.
Baada ya watendaji hao kushindwa kupambanua idadi ya maeneo yao, huu ndio uamuzi wa mkuu wa mkoa.
Wewe ndio kwenye idara yako kuna hiyo migogoro, alafu unakuja kwenye kikao tena na madiwani wapo, ukajipange, tuitishe mkutano mwingine kwa ajili yako kwenye idara yako. Nataka watu wa aina ya afisa mpango miji wa Temeke, anayejua nini kimeitishwa kikao, shughuli gani ya kufanya na hatua gani. Hao wapangieni kazi nyingine.
Lakini yapo maeneo tayari watu wamejenga nyumba ambazo tayari wanaishi, na maeneo hayo ni kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya umma.
Hii vita sio ya mtu mmoja. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anapoamua kurudisha nguvu kwa umma na tukawa makini na maeneo ambayo yako wazi, lazima tumuunge mkono, kwa sababu miaka 15 ijayo Dar es Salaam itakuwa mara mbili ya kwetu. Watoto watakaa wapi na hospitali zitajengwa wapi? Kama sasa hivi kuna upungufu wa madarasa karibu 8,000, tutajenga wapi kama maeneo yote yamejazwa? Kwa hiyo lazima tumuunge mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukiachana na habari hiyo, wanafunzi wa chuo cha Elite Learning kilichopo eneo la Mtoni Kijichi huko Mbagala jijini Dar es Salaam, ambao wengi wao wanatoka mkoani, wamegoma kulipa gharama za hostel pamoja na masomo kwa ajili ya muhula unaofuata kwa madai kuwa chuo hicho hakijasajiliwa na huku mwenendo wa ufundishaji wake ukiwa hauridhishi kabisa. Tebashima Edward yeye ametembelea chuo hicho na kuandaa taarifa inayosomwa na Tamim Adamu.
Safari ya kamera ya Clouds TV habari inaanzia katika mazingira ya nje na ndani ya jengo hili lililopo hatua chache kutoka chuoni hapo.
Mara ya kwanza sijaimaliza, na kuna siku walitutimua humo ndani tukalala nje hapa. Umeme wenyewe wanawasha jioni, asubuhi wanakata.
Jengo hilo linadaiwa kutumiwa na wanafunzi wa chuo cha Elite Learning kama hosteli, lakini mazingira yake yanawatia shaka wanafunzi. Pamoja na mazingira hayo, bado wanatakiwa kulipia kodi ya pango wakati muda uliowekwa kwa ajili ya muhula mmoja ukiwa bado haujaisha.
Tumesoma kidogo sana, haifanani na jinsi ilivyokuwa imeandikwa kwenye posti. Ilikuwa ni kawaida miezi 6, lakini wamesema miezi 3, wakisema miezi 3, na hiyo miezi 3 haijafika.
Hostel ni mbaya, mazingira sio mazuri kwa sababu pale hostel tunakaa na wapangaji wengine, yani wengine ni somewhere tu wametokea mpanga pale, kwa hiyo tunakaa nao.
Kwa kawaida muhula mmoja chuoni hapo unadaiwa kuwa muda wa miezi 3, lakini kilichowaacha wanafunzi hao kinywa wazi ni hiki.
Nimesoma semista ya kwanza hapa tayari, mwisho hapa naingia semista ya pili tunavyoambiwa na walimu.
Jambo jingine linalozua hofu kwa wanafunzi hao ni baada ya kuarifiwa kuwa chuo hicho bado hakijasajiliwa.
Mwana nasari atakuwa anasoma kozi hii ndani ya miezi 6 na field ndani ya miezi 3, jumla ni miezi 9. Lakini kinachokuja kutokea ni kwamba mtu anasoma miezi 3 anapelekwa field tena kwa kudanganywa.
Uongozi wa wanafunzi unapofanya jitihada za kufuatilia malalamiko hayo hukumbana na majibu haya kutoka kwenye uongozi wa chuo hicho.
Tukienda ngazi ya juu kwamba kwenda kwa walimu, kwanza hawataki kutusikiliza, wanatuambia hebu nendeni huko darasani mkasome.
Safari ya kamera ya Clouds TV habari katika chuo hicho ndiyo kwanza inaendelea kushika kasi. Haikuishia hapo, ikamulika mazingira ya chuo na kisha kubisha hodi kwa ajili ya kupata ufafanuzi kutoka kwenye uongozi wa chuo. Ungana na Clouds TV habari hapo kesho kupata mwendelezo wa habari hii.
Inasikitisha sana. Serikali imekabidhi shilingi milioni 18 kwa wilaya ya Ileje ikiwa ni fedha za awali kwa ajili ya ujenzi wa barabara kutoka Mpemba kuelekea Itumba hadi mpakani mwa Malawi, umbali wa kilomita 50. Taarifa ya Ines Tobias inasomwa na Jacqueline Kombe.
Wilaya ya Ileje inapakana na nchi mbili, Malawi na Zambia, na ni miongoni mwa maeneo yanayochangia ukuaji wa uchumi wa mkoa wa Songwe kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa miundombinu bora ya barabara, imekwamisha juhudi hizo na kusababisha wakulima kushindwa kusafirisha mazao yao kwa wakati kwenda sokoni. Ili kuondoa kero hiyo, wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu, Rais Dr. John Magufuli akaahidi ujenzi wa barabara hiyo kutoka Mpemba kuelekea Itumba hadi mpakani mwa Malawi, umbali wa kilomita 50.
Nimetamka tarehe 31 mwezi wa kwanza 2015 kwamba barabara ya Mpemba kwenda Isongole tutaitangaza katika kipindi cha mwaka huu ilianze kujengwa kwa kiwango cha lami.
Tayari ahadi hiyo imetekelezwa na wilaya hiyo imepokea fedha kiasi cha shilingi milioni 18 ikiwa ni kiasi cha awali kwa ajili ya ujenzi huo. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa anazungumzia mpango huo.
Na kwa kuanzia, kama unavyoona, mwaka huu tumeweka bilioni 18. Kwa vile sasa hivi tunatafuta mkandarasi na kazi hiyo ianze, na mwakani tutaanza kuweka pesa zaidi. Na ujenzi wa kilomita 50 kikawaida unachukua karibuni miezi 18.
Je, wananchi wa Mpemba wanazungumziaje hatua hiyo?
Ni kweli tunashukuru kama kweli mmetukumbuka kututengenezea hii barabara. Ni kweli tunapata shida.
Hakuna gari lolote ambalo linaweza kwenda kule kwa sababu barabara ni ya vumbi na zilikuwa zimeharibika vibaya mno.
Katika taarifa zetu za jana tulirusha kisa cha Bi Ashura Mwakalombo ambaye ni mama wa mtoto mmoja anayesumbuliwa na maradhi ya saratani ya macho. Tayari jicho moja limeshapoteza uwezo na la pili linapoteza uwezo wa kuona. Wengi miongoni mwenu mmeomba turudie taarifa ile, nasi tunafanya hivyo. Hata hivyo, tunakutahadharisha, picha za Ashura si za kuridhisha. Chukua tahadhari wakati unaitazama.
Kutoka kuona na kuingia gizani ghafla ni changamoto iliyomkuta Ashura Mwakalambo, mkazi wa Vingunguti Mwembeni jijini Dar es Salaam, ambaye ameng'olewa jicho moja baada ya kupata saratani ya macho. Licha ya kuwa na changamoto hiyo inayomfanya ashindwe kuendelea na majukumu yake, bado gharama za matibabu kwake ni changamoto, hali inayomlazimu akae nyumbani, ingawa anakabiliwa na maumivu makali kwenye jicho lake la pili ambalo nalo limeingiwa upofu. Clouds TV imezungumza na mama huyo mwenye umri wa miaka 23 anayeeleza namna alivyoanza kuugua.
Nilivyoanza kutoa machozi ndo likawa linavimba linatoka kwa nje. Halafu zile nyama za ndani zikakifunika hichi kinanilii kimboni cha katikati, likaacha kuona. Mwishoni likapasuka.
Ashura anaeleza hali ya maisha inayomkabili kwa sasa.
Maisha yangu yamebadilika. Maana kama mtu ulikuwa umezoea unaona kila kitu, halafu unakuja unapoteza macho ghafla, maisha yanabadilika kweli.
Halima Kasim ni jirani na Ashura na Shaban Mungi nao wakazungumza.
Sasa hivi naona hali inazidi kuwa mbaya. Na hali inazidi kuwa mbaya sasa hivi ni kwamba yani sasa hivi hali alikofikia ni mbaya kwamba hata uwezo ule wa hela unakuwa haupo. Yani unazidi kuwa mkubwa. Ugonjwa unazidi kuwa mkubwa na hali ya hela inazidi kuwa kubwa.
Ni mdogo mno, lakini utaona ajabu amezeeka haraka kwa sababu ya maradhi. Na ni kweli kabisa yuko katika maisha magumu sana. Yaani mimi ninaomba kwa watu ambao watakaoliona tangazo lako, naomba msaidie kwa hali na mali. Kwa hali na mali tunaomba sana wamsaidie. Na uwezo hana kweli kabisa.
Tunawashukuru kwa wote mliojitolea kumchangia na tunaomba pia wasamaria wema wengine kuendelea kumchangia Bi Ashura kupitia nambari ya simu ifuatayo 0714 930 893. Naomba nirejee tena 0714 930 893. Itaonyesha jina la Zaituni Kimolo ili aweze kupatiwa matibabu zaidi.
Na kama ilivyo kawaida, rafiki yako Mwewe huwa anatembea hapa na hapa kwa ajili ya kuangalia kipi kizuri, kipi kibaya. Nia na madhumuni ni kuendelea mbele vizuri. Leo jicho lake litakuwa wapi? Ni kuombe uungane naye.
Kama kuna jambo linalomkasirisha mwewe dunia nzima ni dharau. Ndiyo, si mwewe, hata wewe hupendi dharau. Unabisha? Hebu angalia, hili ni geti la sehemu maarufu iliyopo Kinondoni Mkwajuni, almaarufu kwa ajili ya kulaza magari. Bila shaka biashara inalipa, kwa kuwa anachokijua mwewe, magari haya yanalazwa kwa tozo, yani watu wanalipia huduma. Huduma hii si bure. Mwewe analazimika kuuliza hili kutokana na haya anayoyaona kwenye sehemu hii. Hebu ona geti hili, ona geti lilivyochoka jamani. Yaani sehemu ambayo magari kibao yanalazwa, lakini geti linasimama kwa hisani ya jiwe. Ndiyo, kama siyo jiwe geti hili lingeshalamba mchanga chali. Hivi fedha za ushuru wa kulaza magari wahusika mnazipeleka wapi na kuiacha hali hii ifikie hivi? Mwewe anawakumbusha wahusika, cheni janja janja, kwani mwenyekiti wenu ameshawakumbusha anayetumia vibaya mali za chama atamshughulikia. Mwenyekiti, shughulikia Kinondoni. Kama hali ndiyo hiyo, sasa nyie mnasubiri nini kuchukua hatua? Mwewe ameonesha, halafu huyo anaruka zake, lakini mwewe mmemfanyia dharau kweli kweli.
Janja janja awamu ya tano haikubaliki kabisa. Hilo ndio jicho la Mwewe, na punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.